Uhusiano baina ya Kenya na Uchina umezidi kuimarika kupitia elimu na ubadilishanaji tamaduni, huku vyuo vikuu na shule zikichangia katika kuboresha mtagusano baina ya raia wa mataifa hayo. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Nairobi anayehusika na utafiti na uvumbuzi, Profesa Leonida Kerubo, amesema ushirikiano wa kielimu unaohusishwa na mafunzo ya lugha na mipango ya kitamaduni unaoendelea kote nchini unajumuisha taasisi zaidi ya 30. Profesa Kerubo amesema ongezeko la taasisi za elimu zilizokumbatia ubia huo ni dhihirisho kwamba elimu ni nguzo muhimu ya kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na Uchina ambao ni kando na ule wa serikali husika.
Which has been there for some time. So many students now have been sensitized that they are able to learn this language and even travel out of Kenya to go and get opportunities, employment opportunities in China.
With the time going, we found that and more and more schools now are introduced Chinese language to their curriculum now. That means our collaborating institution is becoming more and more, and also Chinese culture is also welcomed by the students who study Chinese culture. Even the ones who haven't studied Chinese culture, they would love to join this joy of the happiness. So, and it is also, the collaborating institution, they are all Kenya students, Kenya school. So this is also strengthened the tie between China and Kenya. The Kenya students feel so happy here, and this kind of happiness is shared by us Chinese and Kenya people together. So it is like we are one family.